10, 10, 10, 10. 8, 9, 10. Okay. 7, 8, 9.
Ni muda wako wewe mtazamaji wa Azam TV kuweza kupata au kufahamu kuhusiana na bondia maarufu hapa nchini, bondia ambaye ana mvuto mkubwa sana na ni bondia ambaye ameweza kubadilisha tasnia hii ya ngumi kwa kupigana uzito tofauti mara mbili. Ukizungumza Marco Dinda, Marco Stamina, mlingoti chuma, bendera chuma, sho sho, utakuwa umeelewa ni nani huyu ambaye tunazungumzia. Hii ni makala ambayo inajaribu kugusia katika maeneo kadhaa yanayomhusu bondia Twaha Kasim Rubaha maarufu kwa jina la Twaha Kiduku, ambaye sasa ndio mfalme wa Morogoro, ndio mfalme wa Tanzania, kwa sababu yeye mara ya mwisho alidondosha Abdalla Pazi, mfalme wa Zalamu. Na niko naye hapa. Mambo vipi?
Bwana poa kabisa.
Uko freshi?
Mungu anasaidia.
Bwana Marco Dinda, mlingoti chuma, sho sho.
Marco Stamina, bendera chuma. Shosho.
Bwana, imetulia.
Imetulia.
Kwanza shukrani kabisa kwa kutukaribisha hapa.
Bwana asante sana bro.
Kwa wewe usifahamu, hii sehemu inaitwa Mto Mawe, Eden of Morogoro. Hii ndio sehemu ambayo Twaha huwa anatumia kuja kujipumzisha, kusikiliza maporomoko ya maji na vitu kama hivyo, ili kuweka akili yake sawa wakati wa mapambano. Lakini leo hii tunazungumza naye mengi ambayo wewe ukupata kuyafahamu na nini ambacho kipo katika maisha ya Twaha Kiduku. Twaha, kwanza kabisa tutumie fursa hii tukuweza kukaa pamoja kukupa pole ambaye ni ya msiba marehemu baba yako na mpaka 40 yake imepita.
Yeah. Asante sana bwana. Shapo.
Nashukuru sasa naona una angalau unaongea.
Bwana tumshukuru Mungu. Si unajua tena msiba mzito bwana.
Yeah. Twaha, kuna mambo mengi sana ambayo najua muda wetu unaweza usifikie, lakini Twaha Rubaha ambaye tunamuona hapa aliamua kuanza ngumi kutokana na nini?
Yeah. Kwanza mimi naweza kusema ngumi kama ngumi, yani mchezo umekuja kama automatic tu. Ushaona bwana, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa napenda sana mimi kuonekana mbabe, alafu mwisho wa siku ngumi sijui. Ushaona bwana.
Yeah.
Kwa hiyo nikajifanya najua ngumi wakati sijui ngumi. Kwa hiyo nikajifanya nafundisha watu ngumi, aliyakuwa sijui ngumi. Sasa anatokea watu wakuja kutoka sparring. Ushaona bwana, mtu anakuja kutoka sparring. Mwisho wa siku mimi nasema wanafunzi wangu wanakaa wananiangalia, wanaona da, sasa huyu mwalimu hapa atafanya nini leo? Basi mimi naambia tuende namkaisha mapema tu. Mwisho wa siku mi pressure namna hii. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta ajitutumua, jamaa anampiga, ikishampiga basi najizidi kujitambisha yani, unajua. Kwa mwisho wa siku akajua au kweli mwalimu, kumbe hamna lolote, ngumi kwa sijui. Ushaona bwana. Sasa katika kuendelea kucheza cheza ngumi, nikaa nakutana na mabondia mbalimbali, nacheza nao, wakanipa ushauri bwana, wewe bwana, mbona uko vizuri, kwa nini usiingie katika mambo ya ngumi ngumi haya upande wa ulingoni? Da, nikaambia jamaa, mimi napenda kupigana tu, lakini upande wa ulingoni kaa bado. Kwa hiyo nikakutana na bro mmoja aitwa Baba Pili, na simu ni bondia mkongwe katika ngumi, akanishauri sana, karibu kila nikutana naye ananiambia bwana njoo, bwana njoo.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikapelekwa DDC pale, nikamkuta mwalimu wangu Pawelanda, mzee yuko Simon Ponela na mzee Komando, wakanipa siku moja kunichezesha mechi tu, kunichezesha sparring pale pale. Wakaniuliza mwalimu wako nani? Nikamwambia bwana mimi sina mwalimu. Basi Pawelanda alinitabiria pale pale, aliniambia bwana da, wewe kama huna mwalimu utafika mbali sana kama utakaza. Kikubwa ni zamu tu.
Twaha ni kijana mmoja mwenye discipline sana. Siku ya kwanza tu kumuona kuletwa pale klabu, tukampa kidogo interview, akafanya vizuri. Mimi nilivyomtizama, kwa sababu mimi na muono wa kujua kipaji hichi kinataka nini. Kumtizama nikamuuliza, hivi wewe ushawahi kujifundisha ngumi? Akamwambia hapana, mimi nacheza tu. Nikamwambia basi wewe kama utajituma, utakuwa na nidhamu, utakuwa msikivu, utakuwa bondia bora Tanzania mpaka duniani. Akaambia kweli? Nikamwambia kweli, mimi nakwambia hivyo.
Kwa sababu mimi nishakaa na mabondia wengi na wana michezo wengi sana, wa mieleka, wa ngumi, wa mpira, na nilikuwa nawaambia hivyo hivyo, kama kweli utajituma basi utakuwa wewe mtu mzuri, na kitu kizuri chochote ni kujituma na nidhamu. Na kweli Twaha ana nidhamu, na kweli nikamwambia, na mpaka leo anaona mafanikio yake.
Kwa hiyo ndo mwanzo wangu ndo kaa pale, na mwaka 2013 nikapewa pambano langu la kwanza kama majaribio, na namshukuru Mungu pia nilishinda.
Safi. Story bado ni tamtamu, wengine tunaiangalia tu kwenye box work, ulipigana wapi na nini, na nafahamu kwamba box work mambo mengine hawayaweki ambayo ni kumbukumbu. Lakini umekulia Morogoro, umezaliwa Morogoro, mazingira ya wapi, maeneo gani, mtaa wa vipi, yani mazingira mtamaki. Wengine wanaangaliaga kwamba watu wa ngumi wanakuwaga watukutu huko udogoni, mazingira waliokulia na maeneo kama hayo. Lakini wewe mazingira ambayo umekulia ni hapa hapa, umezaliwa hapa hapa, na ulikuwa katika mazingira yapi?
Mimi nimezaliwa Tabora.
Okay.
Yaani kuzaliwa kabisa nimezaliwa Tabora. Sawa. Lakini nikatolewa kule wakati mchanga mchanga sana, hata Tabora siifahamu. Nikaja nikaitwa Morogoro. Morogoro ndo kwa babangu, kwa hiyo nikakaa sana Morogoro. Ushaona bwana, kwa hiyo makuzi yangu kila kitu ni Morogoro, yani nyumbani Morogoro. Kwa mama ni Tabora. Ushaona bwana, kwa hiyo mwisho wa siku makuzi kuhusu shule nikasoma sana hapa Morogoro. Mwisho wa siku kuna mambo kidogo ya familia kaingiliana, kwa hiyo nikahamishiwa Dar kwa baba yangu. Baba kule nikakaa naye sehemu moja inaitwa Keko. Keko pale kukakaa, mzee akaona da, mtoto anapoelekea atakuja kuwa muuni, kwa sababu nishaanza kukaa na makundi ambayo ya ajabu ajabu. Maana nipo mtoto toki napiga debe. So unajua akaona hii namba nitaipoteza. Kwa hiyo alichokifanya akanipeleka kule kule Dar, kiliko sehemu moja inaitwa Mkuranga Kipalang'anda mbele kijijini kwa pale babu yangu. Kwa hiyo ndio akaenda kule. Sasa kule ndio kaenda kustaarabika, nikajua dini, ushaona bwana, nikajua kuishi na watu vizuri. Mwisho wa siku ndio nikarudishwa tena Morogoro, nikafanya maisha yangu Morogoro mpaka michezo yangu mpya nimekuja kujifunzia Morogoro.
Ni mitaa gani hapa Morogoro ulipokaa ambapo tukienda pale wanasema da, huyu Twaha tumemuona sisi akikua hapa?
Pale nimekulia Masika.
Masika, mtaa Masika huu.
Masika. Yaani Masika pale. Ndio mtaa wangu ambao nimekulia.
Bado kuna watu wanakukumbuka mpaka leo tokea Twaha ulipokuja hapa.
Ya, kwa wengine wanaona kabisa toka mimi nzio nimekuja mimi nikuja Morogoro kwa sababu mdogo dogo nilikuwa sijui Kiswahili naongea kikabila cha niliu cha Tabora.
Kama Kinyamwezi Nyamwezi.
Bwana kaa Kinyamwezi. Naambia nataka matoboro manini wewe, kumbe viazi si vya nini wewe.
Yale maviazi yaliyokauka yale.
Kwa mwisho wa siku bana nimekuja kujua Kiswahili ni Morogoro, kila kitu yani ni Morogoro yani.
Twaha tulimpokea sisi akiwa na miaka 5, kati ya 5 na 6, kutoka kwa mama yake. Baba yake marehemu baba yake alikwenda kumchukua kule, basi tukamchukua sisi ndio tukawa tunamlea. Mimi na dada yangu Mwajuma Ndege. Kwa hiyo sisi ndio walezi wakuu. Lakini makuzi yake Twaha hakukuwa na makuzi yale ya kupigana pigana, yani ile karaha. Unajua kuna watoto wana karaha. Yani kukicha unasikia karaha za mtoto. Ni utundu wa mtoto wa kawaida tu ule. Lakini sio ule mpiganaji. Yani kupigana pigana ovyo, hapana. Hata mitaani pale tulipokaa, hana historia ile yani ya kugombana gombana na wenzia. Hana. Kwa sababu kwanza Twaha sio mzungumzaji tangu udogo. Sio yule mzungumzaji sana.
Mafanikio hayanaga shortcut, ambayo hili ni kosa kubwa vijana wengi tunalifanya. Wengi tunapenda mafanikio ila kupitia shortcut. There is no shortcut kwenye success. Twaha mvumilivu, amevumilia mpaka sasa hivi anaonekana hivi, amevumilia.
Kwa mabondia yani amebadilisha vitu vingi. Kwanza ana nidhamu sana Twaha. Ana nidhamu namba moja. Vile vile nani ni mtu ambaye anajitoa kwenye mazoezi, anaona kabisa huyu Twaha kuna kitu anakitafuta. Yaani ndio hicho ambacho kilichokuwa kwa Twaha.
Yeah.
Impressive. Ulikuwa ufahamu mambo mengi, najua ulikuwa ufahamu, lakini leo unapata kufahamu mengi kuhusiana na Twaha Kiduku, mbondia huyu ambaye ana uwezo mkubwa sana katika uzito mbili tofauti. Sasa Twaha, safari yako imechomoza ghafla kwa sababu mfalme wa hapa alikuwa ni Francis Cheka, na mara baada ya Cheka kuanza kulegalega na kutoka kwenda Mtwara na vitu kama hivyo, ukachomoka ghafla.
Yeah.
Ilikuwa ni bahati au uliona ile nafasi kwamba sasa ndio wakati wangu huu wa kuweza kushika Morogoro?
Unajua kila jambo ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anaipanga, kwa sababu kiukweli mimi kama mimi sikujua kama nitafikia hivi.
Sawa bwana, lakini kikweli nilikuwa na jitihada sana katika mazoezi, na toka nilipocheza pambano langu la kwanza nilipata riziki ya 20,000 michango ya kwanza.
Eh?
Ehe, sasa kiukweli sikupenda sana maisha ambayo naishi na babangu. Ushaona bwana, eh? Kiukweli nilivyojua kama kumbe kuna ngumi ukipigana kumbe kuna hela kidogo unapata, nikajiwekea mkazo zaidi, nikasema sijui kumsaidia babangu kwa sababu kuna maisha ambayo kwa naishi ambayo kwa sio mazuri.
Ndio.
Na mimi hata ukiangalia nimeanza kujifunza kusoma kwenye picha ambako ndio kwa sijui kusoma, mimi kichwa changu kilikuwa kigumu sana darasani, unajua.
Ndio.
Nimeshapita shule nne kisijua kusoma, mpaka shule ya nne kabisa ndio kujua kusoma na kuandika. Kwa hiyo nilipokuja kujua kuandika tu nikaandika katika picha ya babangu, nikamwambia Mungu nisaidie nije kumsaidia babangu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata nilipoanza kucheza mechi, kwa hiyo nikajitahidi na kaza katika mechi ili mradi mwisho wa siku mimi niwe na kwetu na babangu pia nimsaidie, tutoke katika maisha fulani kwenda sehemu fulani. Yeah.
Ulikuwa karibu sana na babako.
Yeah, yani babangu mimi kwa babangu yani mimi ndo, yani mimi babangu alikuwa mimi ndo baba, yani ndo rafiki yake, ndo mwanae, ndo mtani wake, yani ndo kila kitu. Na mimi babangu alikuwa kama ndo baba yangu, mwanangu, yani nilikuwa namlea babangu, yes.
Sasa ulipata pambano hivi karibuni, na kitu ambacho nimekuwa nakizungumza hata hapa kuongea mara kadhaa kukumbushia ni kwamba umekuwa na uwezo wa kupanda uzito na kurudi.
Yeah.
Uliweza vipi kwenda kupigana Misri wakati ni muda mchache ambao umempoteza baba yako?
Unajua kwanza nilikuwa na mechi wiki tarehe 19 mwezi huu wa 3. Sasa kutokana na fight iliyokuja nikaona hebu subiri nikapige kama sparring yangu nijiangalie uwezo wangu uko vipi, kwa sababu kiukweli nilikuwa siko sawa sana kiakili. Msiba unauma sana bro.
Kabisa.
Msiba unauma kuliko ngumi.
Pole sana.
Msiba unauma kuliko hata njaa. Alafu mazoea yana tabu sana. Kwa hiyo mazoea yalikuwa yananishinda. Kuna muda nakaa peke yangu najikuta yani na ubundi wangu wote nashindwa kuvumilia ile hali, naweza kuona kitu kidogo tu cha mzee najikuta nalia nini. Umeona? Kwa hiyo muda mwingine ndio hivyo, sasa hivi kidogo nimeanza kuzoea zoea, lakini najua kidonda hicho hakiwezi kupona kwa sasa hivi. Hata kama kitatulia, labda kitatulia tu kama kovu, ila kovu haliwezi kuisha kwangu mimi kutokana na mazingira yangu na mzee aishi. Kwa hiyo nikajitahidi kufanya mazoezi na kocha akaniambia, kutoka kwa sababu ulipofikia mazoezi, hebu nenda kacheze tuangalie performance yako iko vipi.
Najua msiba ukimkuta mwenzio unaweza hata ukaongea ongea, lakini msiba usikukute wewe. Msiba unapokukuta wewe kwa kweli ni mzito, na hasa kuondokewa na mzazi. Ni kipindi kifupi sana, na mwenyewe baba yake alikuwa ndio rafiki yake, partner wake. Kwa hiyo alivyoondoka, ni kazi kubwa sana iliyopatikana. Tunamshukuru vile vile na mwalimu wake Paulanda amejitahidi sana kumweka sawa, lakini kama mwanzo ile siku zote za msiba ni tabu kwa kweli. Hata anakwenda sasa basi, kwa sababu ndio kazi hii ndio kazi yake ambayo ameichagua ya ngumi. Nenda baba. Lakini tulimuona kabisa kama bado hajakaa sawa.
Na kweli bondi yangu nimemjenga kifitness, kisaikolojia, japo ulitokea ule msiba na kweli ulimtoa kwenye mchezo. Ilikuwa na kazi ya kumjenga tu. Hayo ni mapenzi ya Mungu na alichopanga Mungu binadamu huwezi kukipangua. Na kweli tumekwenda mpaka leo naona tu anarudi taratibu, na imani wa Tanzania wataona show yake.
Na kweli namshukuru Mungu nimeenda kule nikaperform vizuri, jamaa akanizidi kwa pointi moja. Shona bwana, nikasema sio mbaya. Umeona, na uzuri wake hata watu wenyewe waliona na watu wakiingia YouTube wakaona.
Yeah.
Lakini unajua katika mafanikio kuna mengi. Sawa bwana. Kwa hiyo kuna wengine wakazusha sijui tu yuko hospitali, mara sijui kavunjika sijui bega, sijui mkono. Lakini nilimwambia tu kocha wangu mimi niko vizuri, niko poa kabisa, au ni maneno tu ya mtandaoni wala usijali, kwa sababu kwenye mafanikio kuna mengi. Kuna wengine hawapendi mafanikio, wengine walitamani hata nipigwe KO au kumchia bega. Kwa hiyo niko vizuri.
Wala sasa kuna mtu kakanyaga anyway. Kuna mtu kakanyaga aliwahi kufika hapa na akacheza pambano na bondia mwenzako kutoka Tanga Hassan Mwakinyo. Pambano ambalo lilifanyika pale Mlimani City, na of course kama hivyo unavyosema kulikuwa kuna maneno mengi kuhusiana na ile pambano na vitu kama hilo. Wewe umekuwa ukipanda na kushuka.
Yeah.
Unakutana na bondia huyu kutoka Kongo.
Yeah.
Umemwangalia na amekuona.
Yeah. Yeah.
Utayari ukoje?
Ya kiufupi, kabla huyu bondia kabla kucheza na Hassan Mwakinyo unajua angekuwa ameshacheza na mimi. Ya kwa sababu aishakujaga nyuma huko, kipindi cha nyuma sana. Kipindi hicho hata Azam TV hajajiingiza ingiza katika mambo ya ngumi. Kwa hiyo niliandaliwa na Tshibangu Kayembe na alifika hadi Tanzania, tukapima uzito fresh, lakini tukabidi tupande ulingoni, kuna mambo yakazingua katika mambo ya kamishna na huku. Kwa hiyo mipambano yangu kati ya Twaha Kiduku na Tshibangu Kayembe likafa. Kwa hiyo jamaa akarudi kwao Tshibangu bila kupigana na mimi. Na alitangazwa sana. Ushaona bwana, kwa hiyo hata watu ambao watakwenda pambana na Hassan kutokana kwa sababu ile bondia ishatangazwa sana kuwa atacheza na mimi, na Hassan akatumia nafasi hiyo kwa kumleta yule pale mada acheze naye. Kwa hiyo mimi hapa tunakuja kucheza mara ya pili. Kwa hiyo mara ya kwanza ilibumaga, sasa hivi ni mara ya pili tena tunakuja kukutana.
Kaya kanyaga.
Sure, sure. Sure, sure.
Ndoto zangu huwa nafikiria kusema Wakongo na wajua sana. Wakongo ni wagumu, Wakongo wavumilivu, Wakongo hawakati tamaa. Mwanzo mwisho wanapigana. Niliona kwa Sharifu Kasongo, nikajua hawa Wakongo wenye weight ya kilo 70 lazima kuna Kabangu na Tshibangu. Wale watu wawili wale niliwekea hisia kuhisi kwamba wanaweza kawa wao. Nikamwambia Twaha hii pambano mwalimu, kuna pambano imetoka kwenda Misri huko. Nikamwambia ili kalifanye liwe kama sparring. Nenda kafanya liwe kama sparring.
Kwa sababu unajua watu katika kitu wanachokipenda kwako wewe, watu wanachokipenda kwako wewe ni kwamba umeweza kubadilisha ngumi. Neno show show sasa hivi hata mtoto mdogo, yaani akisema show show inajulikana kabisa hizi ni ngumi.
Ndio.
Wewe unajisikiaje pale unapopita au unaposikia hivyo, na watu wakikuona huwa wanalizungumza hilo sana?
Ya, kikweli mimi nimefarijika sana kwa sababu show show imetrend, ushaona bwana, watoto wakubwa, afu uwezo wake wala so neno ambao labda baya. Ukisema labda hata mtu akisema show show labda inamaanisha kitu kibaya. Hapana. Sasa bwana, yani sasa kama mambo poa. Yaani imekuwa hivyo yani, kwa hiyo nimefurahi sana kwa kweli. Yeah.
Amina. Na sisi vile tunashukuru Azam TV, lakini vile vile tunawashukuru na Watanzania wote kwa ujumla. Shukrani kwa wana Morogoro ambao wako bega kwa bega na Twaha Kiduku ama na familia yake ya Twaha Kiduku, na tunaomba waendelee kumpa support, kumpa maneno mazuri. Unajua support sio lazima kitu. Support hata ile kumsaidia kwa maneno, bwana fanya hivi, pita hivi, hapa kidogo unakosea, rekebisha hivi. Na Twaha ni msikivu sana, unapomweleza anakusikiliza na anakwenda kufanyia kazi. Sisi familia ya Twaha Kiduku tunawashukuru wote kwa pamoja. Mungu awabariki, na tarehe 19 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kumpokea. Safari tunaenda kumpokelea Chalinze. Ngumi jiwe. Shosho.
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 Bendera chuma.
Mlingoti chuma. Mako dinda, mako stamina. Shosho.
Mimi napenda kuwaambia Watanzania sawa, kwa sababu kwanza moja namshukuru Mwenyezi Mungu, najitahidi kujituma katika mazoezi na walimu wangu pia wanajitahidi kunisupport, na mimi mwenyewe namuomba sana Mwenyezi Mungu, ushaona bwana. Kwa hiyo si nia yangu sio kuangusha, nia yangu ni kuwafurahisha sawa bwana, na wadau wangu wafurahi kile kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo mi napenda tu kuahidi Watanzania kwa uwezo Mungu alionijalia nitawaonyesha kile kitu ambacho Allah alichonijalia. Kwa hiyo naamini mtafurahia show na ushindi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hauwezi kwenda mbali, itabaki hapa Tanzania. Kwa wasiwe na wasiwasi.
Unajua hata tui na maziwa vinafanana kwa kuviangalia, lakini ladha yake ni tofauti kabisa. Kwa anapomchukulia Twaha tofauti na vile alivyokuwa. Twaha ni mtu mwingine, amebadilika, ana vitu vipya. Twaha amekuja kivingine. Nimeingia mazoezini kwake juzi, nilikuta kile anachokifanya. Mpaka nikamwambia mdogo wangu, kuua ni dhambi, hutakiwi kuua, utakiwa umpige mtu tu basi, hamna kuua. Ila kwa sababu amenielewa akasema sawa bro, siwezi nisende kuua. Ila lengo lake lilikuwa kuua. Mimi nimemkataza Twaha usiue. Na wote tunafanya hivyo, kuna mtu tunamnyemelea. Si kuna mtu tunamnyemelea. Tukishampiga huyu kuna mtu tunamnyemelea, tutamnasa tu. Wasomfahamu Twaha, nadhani kwa game hizi zinazokuja sasa hivi nadhani zitakuwa tofauti na zile, kwa sababu sasa hivi amefunga double booster. Alikuwa na booster moja, sasa hivi ana double booster. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitakuwa tofauti na vile, mtegemee kabisa, yani mambo mazuri sana kutoka kwa Twaha, tofauti na vile ilivyokuwa nyuma. Yaani kama ilikuwa trailer, picha kamili ndio linaanza sasa hivi.
Twaha ni mtu ambaye atabiriki na azoeleki. Twaha kila siku anakuwa. Twaha kama ulimuona jana sio wa leo. Anabadilika sio kwa kurudi nyuma, yeye anaenda mbele. Tunawaahidi Wana Watanzania, maana wa Morogoro sisi tunamzoea, tushamzoea Twaha wetu, tunamjua ni mtu wa kubadilika badilika, sio kwa kurudi nyuma, kwa kwenda mbele. Karibuni Watanzania wa mikoa tofauti, njooni muone Twaha tofauti.
Ni pambano zuri na tutegemee mazuri sana kutoka kwa Twaha Kiduku kwa sababu anajifua sana na ni bondia mwenye uwezo wa kujitosheleza yani, na mwenye kuleta matokeo mazuri wakati wowote yani. Japokuwa mpinzani naye ana vitu vyake, lakini kwa Twaha tunampa point nyingi zaidi, anafanya vizuri zaidi. Wakazi wa Morogoro wajiandae kupata kitu kizuri kutoka kwa Twaha Kiduku, na tumuombee Mungu vile vile aweze kushinda na wakae wa enjoy.
Yeah.
Twaha, ratiba yako ya mazoezi inakuwa vipi? Kwa sababu nasema kwamba watu ambao ni nyota wakifanya kitu, watu wengi wanaenda wanafuatilia kile ambacho wanakifanya.
Yeah.
Unawezaje kufanya mazoezi bila kuwa na bugudha? Unawezaje kufanya mazoezi ukiwa umejumuika na watu na kile ambacho unakitaka kiingie kikaingia vile inavyotakikana ukiwa na kocha wako?
Ya kwanza ratiba yangu ya mazoezi, kama sina mechi, mara nyingi mazoezi nafanya mara moja tu kwa siku. Kama sina mechi ni jioni. Lakini kama anakuwa na fight, ushaona bwana, asubuhi mara nyingi huwa nakimbia, ushaona bwana. Nikimaliza mazoezi ya kukimbia, inategemea sana mechi gani nachezea. Kuna muda mwingine naweza nikafanya mazoezi mara tatu kwa siku. Kuna muda mara mbili au kwa siku pia mara tatu. Ushaona, kuna asubuhi na jioni, na kuna muda mwingine kitoka asubuhi sisimami, kwa hiyo muda unatulia kidogo naingia gym. Na mazoezi ambayo nafanya ya gym, meza hapo naingia kwa walimu wangu. Yeah. Bondia kama bondia kwa kweli siku zote wagaogope kupigana. Sababu bwana, kwa sababu mimi nilichezaga na Dula mara ya kwanza, nikamtangazia kumtaka kwa muda mrefu sana. Lakini Dula kwa sababu hajiamini kwanza. Sawa, kashiba maziwa mama yake. Ushaona bwana, akakubali, tukaweka mzigo, tukapigana. Lakini pia vile vile Dula hajataka kukubali tena. Amehitaji tena nini? Rematch. Nikaambia kikubwa sisi kama mimi hapa, mimi napigania maisha kwa sababu nilikuwa napigana kwa ajili ya familia yangu, akiwepo na baba yangu. Ushaona bwana, kuna mazingira ambayo nimempoteza baba yangu, baba yangu nimeshindwa kumpeleka hospitali kutokana na sina hela. Ushaona bwana, nikampoteza mzee. Kiukweli sikutamani tena hapo mbele labda mwanangu au nani ije kutokea hivyo. Kwa hiyo napigana kwa ajili ya maisha. Ushaona, kwa hiyo nikamwambia tu jamani, mimi nahitaji kiasi changu fulani. Sasa bwana, ukifikia kiwango mimi niko tayari. Akajitokeza promoter mmoja aitwa Semunyo. Kwa hiyo hiyo fight ipo. Umeona bwana, kwa hiyo itakuwepo, sijui itaandaa mwezi wa 6, lakini kikubwa bondia kama bondia, sio bondia unamtaka bwana, oh hivi mimi mara hivi mara hivi mara hivi. Bondia ukioshaona hivyo anarukaruka, basi unaachana naye. Sio muda tena kwanza kwa sababu bondia yupo mmoja. Wapo wengi na wapo wengi wenye rekodi. Ushaona bwana. Kwa hiyo kuna wengine unaweza kaongea hivyo unaona kama uhasama sijui hivi na mwe hivi, kumbe hamna lolote.
Ni ile kuweka weka mashamsham tu ili mambo yaweze kuiva.
Si ndio? Basi tu. Lakini ipo hivyo bro.
Hata mimi mapromoto akiandaa mapambano anambia sitaki uniletee bondia ambaye hampi changamoto bondia wangu. Nataka apate changamoto hii, akifanya vizuri na lile akilifanya vizuri, najua wapi alipoishia na wapi nataka tumalizie. Sasa na imani Twaha namuita bondia bora kwa sababu amekutana na mabondia wagumu. Kina Chimwemwe, Chiota, yule Malawi, kakutana na bondia mmoja anaitwa Sharifu Kasongo, ni bondia hatari sana. Na jinsi nilivyomwambia bondia yangu kajua kweli huyu ni mvumilivu. Na Sharifu Kasongo raundi ya kwanza alivunjika mkono. Anakuja kwenye kona anambia mwalimu, mimi mkono unauma sana. Nikamwambia cheza defense, huo mkono unarushia tu. Tukamaliza raundi 10 akachukua ubingwa wa Afrika. Tulivyovua glove mkono umevimba. Na hii ingekuwa bondia mwingine kwamba mimi hata kwa bakola sendi. Hata ufanye na, lakini yule alivumilia na kweli nilikuwa namhamasisha. Na mimi kama kawaida yangu sijui kwenye kona kupiga makelele, nenda kapiga hivi a a. Mimi huwa kazi ile yote ninaimaliza mazoezini, pale ni kumuelekeza tu. Fanya hichi na hichi, nenda kufanya hichi na hichi. Basi.
Kwa hiyo ngumi zimebadilika ulipotoka mpaka tulipo hivi sasa. Wapi unapoona mwelekeo wa ngumi na mwelekeo wako katika ngumi?
Kwanza mimi naweza kusema yani ngumi zimepanda sana chati, na zimepanda sana chati, mimi naweza kusema sio kwa aina yote zaidi ya Azam TV. Azam TV wamebadilisha mfumo licha sisi kuonekana sawa, lakini hata maslahi tunayaona.
Ushaelewa bwana? Yaani hata promoter anapokuja kukuletea kazi, sawa, unajua kabisa hii kazi iko hivi, na hata unapotoka ulingoni unajua hamna kona kona. Ushaelewa, kuna mapromoter wengine baadhi wana mambo ya kona kona, lakini Azam TV wanajitahidi sana wanapoingia, wanapohitaji wao ndo wadhamini, kuna vipengele ambao wanawekewa vinakwamisha, kwa mwisho wa siku unakuta mabondia tunapata haki zetu. Ushaona bwana. Kwa hiyo mimi bwana kikweli nawashukuru sana, na pia licha ya kusema Azam TV yani wamesaidia kutangaza ngumi, lakini pia wanathamini, kwa sababu hata kwenye msiba wa babangu, kwa sababu alitumwa mtu kwa ajili ya kuwakilisha Azam. Nilifarijika kikweli, nikasema da, yani media kubwa kama hii imemwagiza mtu na kunijali kikweli, mimi kama mimi nilifarijika sana, na kikweli naipenda sana Azam. Yeah.
Nashukuru sana Twaha. Nashukuru sana na Azam inakupenda sana.
Nashukuru sana.
Mahusiano yako na kocha wako ambaye amekuchukua tokea mmeanza naye toka mlivyotoka huko. Mahusiano yako vipi?
Mimi bwana kwanza namshukuru, yule ni mzee wangu, pia mtani wangu, muda mwingine namwambia baba mkwe. So unajua bwana, yani unajua tunaishi vizuri sana, ni mambo ya kimatani. Unajua hata kama kweli unakuwa mwalimu, sio mwalimu mdote, uko si mdote serious, mwalimu mwanafunzi atakuwa jengeki. Muda mwingine mwalimu tunataniana bwana hivi, mara hivi. Kuna muda mwingine unakuta nanipigisha padi ngumi ya teleza imempiga bahati mbaya.
Haiwezekani.
Ishatokea kala kitasa mzee, oh kiduku. Unajua basi mwisho wa siku naambia mzee
Sio kwamba hapo unakuwa amekuboa hapo una hasira unaipitisha hiyo.
ile bahati mbaya teleza. Unajua mwisho wa siku mnakaa mnataniana nini, basi hivyo ni furaha tu. Ushaona? Kwa hiyo yani kiukweli hata mimi ninapopata mafanikio kiukweli wanamkumbuka sana mwalimu wangu, kwa sababu ninapopiga mimi hatua eti mwalimu wangu tena yuko hivi, unakuta mwalimu mazoezini yuko hivi. Kiukweli mimi mwalimu wangu akiwa hivi akaa hivi mazoezini, mwalimu wangu wenyewe anajua. Hata mimi nakuwa sina raha. Hata mazoezi naweza la nikafanya, lakini mwisho wa siku siingizi chochote. Lakini unapomwona yuko happy, yeye mwenyewe anachangamkia, hata mimi nakuwa napata motisha. Nasema hapa sasa hivi show show nini? Unajua?
Yeah. Vitu vinakwenda.
Ya wala sio uongo.
Kabla hujaenda Misri ilionekana kwenye box work kama rekodi yako iko chini, lakini umetoka Misri unaonekana una nyota 2.5 sasa, si ndio?
Ya nilikuwa nyota 2.5.
Nyota 2.5, alafu kwenda kule zikaonekana nyota.
Sawa. Lakini nilikuwa kidunia ni mtu wa 92 kidunia.
Yeah.
Lakini baada ya kucheza lile pambano, sawa bwana, yani baada ya kushuka nimepanda. Kidunia baada nilikuwa mtu wa 92, sasa hivi nimekuwa mtu wa 90, na nyota 2.5 ziko vile vile.
Yeah. Na katika rekodi hizi ina maana inaonekana kwamba ungekuwa mbali sana. Ulipigana na bondia mwenye rekodi kubwa sana duniani.
Yeah.
Yule bondia kutoka Thailand ambaye ulipigana naye PTA hapa.
Yeah, Simon Kong.
Mbona sioni rekodi?
Kiukweli bwana, viongozi wetu wa kamishna nishawauliza sana kuhusu kwa nini pambano langu aliingizwa kwenye rekodi. Right, kama lingeingizwa pambano, kwa sababu yule jamaa watu wengi sema alicheza ni mchezo wake ndio vile vile kama Siala Masiala, lakini ni bondia mkubwa sana na ana rekodi sana. Ushaona bwana? Sasa mwisho wa siku hawajaingiza kwenye rekodi, kwa hiyo right kama ingeingizwa hapa ningekuwa tena nyota 3.5 sasa hivi. Ushaona? Kwa hiyo kila nikauliza kamishna anambia wataingiza, wataingiza. Mara hiki kinasumbua, mara kinasumbua. Sasa si wengine wao ndo yani wao ndo wameweka kwenye kitengo kile ambacho cha kutushughulikia sisi mambo ya box league. Sisi mambo ya box league hatujui wanatumia mfumo gani mpaka wanaingiza kule. Kwa hiyo sisi zaidi ni kuwaomba, lakini mpaka leo naona kimya. Ushaona bwana? Yeah.
Kitu gani ambacho unakipenda wakati unaenda ulingoni? Kwenye promo tunakufahamu kwamba ukiwekwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari, sijui nani mwingine hapo mtashindana naye, labda Mfaume kwa kuongea, lakini nini ambacho unakipenda kukiona wakati unaelekea katika pambano?
Kwanza mimi kama mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kipindi tu mwalimu wangu anaponiweka sehemu ambayo najiandaa sana nitakupanda ulingoni. Sawa. Kuna maneno ananiambia bwana vipi uko fresh? Na mwenyewe anapenda sana kunipiga mgongoni yani ile kama anapiga mbwa ile. Yaani sijui zile kupa anaponipiga piga mimi pale unajua kuna mizuka huwa naipata. Kwa hiyo nakuja mwisho siku akishapiga piga tu namna utakuta mwenyewe anaanza kutembea huku na udi huku na udi hivi. Basi pale na yani morali inapanda. Kwa hiyo ukishapandisha mizuka pale, yani hata kama uwanjani pasiwe na mtu, yani mimi tayari mizuka pale ishapanda, niko morali yani on fire. Unaona? Na hata pia napata nguvu sana mashabiki zangu pia wanaponishangilia ile, si unajua zile, basi utakuta ndo hai morali yani ndo sielewi. Yani hapo show show tu.
Kuna swaga unaziweka za michoro, nimeona wengine sasa nao wanaanza kuzichora. Tena michoro yako ya asili ambayo kwamba unaweza ukafuta wakati wote kama hivi ulivyo, na wakati wa game ukaweka aina yako ya michoro ambayo ipo.
Yeah. Yeah.
Inakuchukua muda gani na kwa nini huwa unapenda kutumia hiyo michoro?
Nilikaa nikafikiria nikaona subiri nibadilishe ni muonekano. Ushaona bwana eh? Kwa hiyo mwisho wa siku nikaingia na staili ambayo kujichora kwa sababu mimi Muislamu sasa siruhusi kuchora tattoo ya moja kwa moja. Ushaona, kwa sababu nilikuwa nahitaji pia kitu kama hicho. Kwa hiyo nilichokifanya mimi sasa nachora tu ile ya kawaida, inakaa wiki hadi wiki mbili inafutika kwa ajili ya kubadilisha muonekano. Kwa hiyo siwezi kuchora ile ya moja kwa moja. Yeah.
Ile issue.
Siwezi kuchora moja kwa moja ile tattoo moja kwa moja hapana.
Ukipiga ile mustazi utakoma.
Hatari.
Yeah, kuna vitu vingi ambavyo nafahamu kwamba watu bado wanapenda kuvisikia kutoka kwako, bado wangependa kuvifahamu kuhusu wewe. Umezungumzia pale awali kule ulipotoka, lakini historia kwa mimi nilivyo dadavua dadavua huku, kuna vitu ulivifanya kabla ya kuingia kwenye ngumi, na unasifiwa sana katika hayo mambo ya tamaduni ambayo umekuwa ukifanya.
Yeah. Yeah.
Umekuwa mkali wa jambo fulani, kitu gani ambacho ulikuwa unakipiga kisawasawa?
Kwa mimi kabla sijawa bondia, sawa. Nilikuwa ujue kwenye kutoka kuna vitu vingi sana nimepitia. Kwa hiyo kwanza moja nilikuwa nimeanza kuimba imba.
Haiwezekani kama Mkongo.
Nakwambia bwana wewe acha tu.
Haiwezekani bwana.
Nilikuwa naimba R&B kaenda.
Ah bwana, hamna bwana.
Nakwambia sauti sasa hivi haipo sasa hivi sauti.
Sauti unayo? Eh? Hebu nikumbushie kimoja tu.
Sauti hamna bwana, hamna.
Haiwezekani bwana. Hamna hata wimbo mmoja hata wa kidadia hapo.
Haki ya Mungu. Nakwambia hakuna.
Hamna hata uliotunga wewe mwenyewe.
Nakwambiaje nilitunga hadi singeli
Eh. Asingeli inahitaji sauti.
kipindi hicho sasa.
Sasa unataka kisingeli kimoja babu?
Bila biti hakuna.
Biti mimi nakupa.
Acha mambo yako. Mbona bwana?
Wewe ehe.
Kipindi kile singeli ndo naanza zinaanza anza zile. Kwa hiyo nikaimba singeli, nikaimba hip hop. Mwisho wa siku nikaanza kuingia katika mambo ya kuigiza igiza. Umeona?
Bongo movie.
Kuwa tena nilikuwa mchekeshaji mzuri tu. Yaani kwa muda mpaka ukiona hivi sasa, huyu kweli ndo huyu. Kwa hiyo mwisho wa siku licha ya kuigiza nikampigia ngoma asili. Tena mpigaji ngoma mzuri tu, tena ukiniambia nikupigie ngoma sasa Mangaka ya watu wa Kilwa huko wakina nani Harmonize.
Harmonize.
Na Harmonize yeah.
Ngoma ngapi hizo zinakuwa kwa pamoja unazipiga?
Nakupigia ngoma 5 hapa.
Haiwezekani.
Nakwambia ushaona bwana, hatari tena nakwambia hatari.
Mdundo kamili.
Nakupigia malimba. Ushaona bwana, kwa hiyo ni kwa mtu mmoja kujichanganya changanya na pia tulikuwa tunatoka wenzio mwalimu wangu wa sanaa kwa anaitwa Chedeli Senzige. Ni wa Morogoro. Kwa muda mwingine tutatoka hapa tuenda Dar kule Leaders Club tunapiga show, piga ngoma mimi mwenyewe. Kwa hiyo
Ah bwana, haiwezekani. Kwa umeshapiga show nyingi sana Leaders.
hadi na kina Mrisho Mpoto sasa kaanza kumkumbuka, nilikuwa mdogo dogo sana. Mrisho Mpoto anatamba pale, mimi napiga zangu malimba.
Kuna vitu ambavyo tu anapenda kwenye dini, yuko anapenda hata dufu anakashika, lakini kwenye sanaa alikuwa anapenda sana mpaka leo hii akiona watu wa sanaa pale wanapiga ngoma anafurahi na anaweza kwenda kushika akapiga. Anapiga ngoma sana tu.
Eh bwana hizo. Kwa hiyo katika vyote hivyo vilivyopitia, hip hop, R&B na hii ngoma ya asili kupiga hizi nani, ipi ambayo bado unaiona ipo hata siku ukijisikia hivi, yani ukiwa unatuliza mzuka,
Ya asili. Ya kama nani ngoma naweza kupiga, malimba naweza kupiga. Umeona bwana, ila kuigiza tuseme kutokana na muda mrefu kama na aibu fulani, lakini nikisema labda ni serious naweza kuwa serious. Ushaona?
unaita ni jambazi, comedy au kitu gani katika?
Yaani kipindi kile bwana yani kwa naweza kwa sababu katika kulialia ndo palinishinda. Kulia kulinishinda.
Haiwezekani.
Kulia kulinishinda, ila si serious si comedy kidogo anajitahidi.
Kwa hiyo sura zote unazibadilisha. Ukiwa serious unabadilishaje sura?
Nakuwa serious.
Hatukupenda kwanza. Hatukupenda kwa sababu sio mgombanaji. Unajua wengi sana mabondia historia zao zinatoka kwenye utoto. Si bwana huyu bondia huyu. Unaona mangumi ngumi saa zote anapigana, lakini yeye alikuwa hana historia hiyo. Usemaji wake wa taratibu, maneno yake mwenyewe ya busara. Sasa kuenda mambo ya ngumi tulikataa kwa kweli. Kila mmoja alikuwa toa bwana wewe ngumi huwezi. Jinsi alivyo za ngumi hapana. Unajua tu dini nayo vile vile imemkaa. Anapenda sana Qurani, anapenda sana kusoma Qurani, anapenda kusali, Basi hata mahali ukiwa na dufu zile utamuona, yani kwa kama anasisimka vile, anapenda sana. Sasa kuja kusema mambo ya ngumi, kwa kweli kwanza hapana, hatukukubali. Na tulikuwa tunagombana naye kila siku. Kutoka mazoezi akija pale, toa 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 bwana, toa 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 uchafu wako hatutaki sisi. Mimi na dadangu tukagomba sana, tukagomba sana. Lakini ikafikia kipindi Cheka, Francis Cheka. Wakati mimi nilikuwa radio nyingine, kwa sababu mimi nami niko radio. Alikuja kufanya interview alipokuwa ameshinda. Kwa hiyo tulipomaliza interview naye, mimi nikatoka naye nje nikamuuliza, kuna kijana anakuja huko anafanya mazoezi anaitwa Twaha, unamfahamu? Akasema Twaha namfahamu. Nani wako? Nikamwambia mwanangu yule. Ulikuwa unaulizaje? Nikamwambia nilikuwa nauliza, wewe unamuonaje kwenye ngumi? Alinijibu tu jibu moja. Akanambia ile ni pesa ya baadaye. Kwa hiyo sasa mimi niliporudi nyumbani nikamwambia dada, bwana nimeongea na huyu bondia Cheka amesema hii ni pesa. Dada akanambia hamna. Ikabidi nifanye kila njia nimuite Cheka, akaja mpaka nyumbani. Nikamwambia dada huyu mwambie. Akamwambia kweli huyu hii pesa ya baadaye. Sasa pale ndipo na sisi sasa tukasema ngoja sasa tumuache, tumpe baraka zote. Kutoka hapo basi tukampa baraka zote. Tunashirikiana naye kwa hali na mali, kumwombea dua, kama kuna kitu cha kujazia tunacho haya, na kuna watoto wa shangazi yake mkubwa na Mwajuma wako Sauzi, basi wanamletea vifaa vya kufanyia mazoezi nini. Basi hivi tukawa tena tunaanza kumpa support. Na ndipo pale sasa alipoanza kushinda tukasema, mimi nikasema yale maneno ya Cheka kumbe ni kweli. Lakini mwanzo kwa kweli hapana.
Hamu kubwa ya watu bado iko pale pale kwa Tshibangu.
Yeah.
Tutaenda mbele, tutarudi nyuma.
Sawa, haina shida.
Hamu kubwa iko pale kwa Tshibangu. Yaani wanahamu, unajua mabondia wengi wamekuwa na ile kauli ile, afiki raundi ya ngapi, afiki sijui nani ngapi. Sijawahi kusikia sana ukisema hivyo. Kwanza kwa nini huwa usemi kwamba atakaa raundi fulani na uwaga unamaliza mapema?
Unajua bro, mchezo wa ngumi kwa mimi, kwa uelewa wangu mdogo niliokuwa nao, mchezo wa ngumi kama mchezo wa ngumi, ninachojijua mimi, ninachoona mimi, kio ni inakuja automatic yani, sawa. Yani sio ya kuiforce sana. Sawa. Kwa kabla unampiga mtu unaona sasa kusema kumaliza, unaweza kumaliza. Lakini sio unakuja unaingia kichwani pale, yani titi for tati, sema hapo mimi nampiga KO, huyu nampiga KO. Kwa mfano kama hivi ambayo pambano mimi nitakuja kucheza nao Tshibangu Kayembe. Watu wengi wanatamani nimpige mtu KO raundi ya kwanza, ya pili, sawa. Lakini nimwambiaje, mimi nitacheza mchezo ambao utakuwa mzuri. Sawa, kwa sababu unaweza ukaforce wewe. Sawa bwana, unaweza kuja kukaa wewe. Ushaona bwana? Au unaweza ukakomba mboga afu ugali ukashindwa kumalizia kula.
Malizia.
Ushaelewa eh? Kwa hiyo watu wengi wanatamani mwisho siku wengine wanaona kama mimi kucheza na Tshibangu kama kwa ajili ya kumshusha sijui Hasani. Hapana. Hii ni business. Mbona mimi nilitaka kucheza na huyo Tshibangu lakini pambano ikaharibika, yeye akaletewa yeye.
Yeah.
Ushaona bwana? Kwa hiyo kwani kushusha hapana. Kwa hiyo yeye kutokana na promoter na mauzo yake kuna huyu mtu fulani kimchezesha na mtu fulani ni maslahi kwangu. Kwa hiyo na mimi nawaambia tu wa Tanzania watafurahia show.
Na katika hilo ulozungumza Tshibangu pale alivyokuwa aletwe kwako, alivyoletwa kwa Hasani, watu wengi walibeza, walisema bondia na manyama nyama nini na nini. Lakini alipokuja kupigana na Hasani watu waliona kitu kikubwa sana kwa Tshibangu.
Yeah.
Mwili wa mtu, mwili wa bondia huwa ni kigezo cha kusema kwamba huyu bondia ni
Ndizi ndizi.
sotojo sotojo, tepwela tepwela hivi.
Hapana, bondia bwana usimdharau. Usimuone hata unani huyo alompiga Joshua Luis.
Luis.
Yaani ile nyama mpaka zimeshuka kabisa mimi unazikamata. Kama bulldog. Unajua lakini mwisho siku nani Joshua aliona cha moto.
Yeah.
Kwa hiyo bondia kama bondia usimdharau hata kama akiwa mwembamba namna hii. Yaani bondia usimdharau. Bondia ni bondia. Ushaona bwana. Kwa hiyo kikubwa tu unapopewa bondia, unapoambiwa ufanye naye kazi, kwa hiyo wewe bondia ambao unajikafua kama mimi sina tabia kumdharau bondia, uwe mfupi, uwe mrefu, uwe mnene, mwembamba, ila mimi najua kwa sababu na kazi basi mwalimu wangu naambia wewe mwalimu, wewe mimi niue tu mazoezini. Nikafanya kazi.
Punch zako zina utofauti pia.
Yeah.
Kuna wengine wanafanya mazoezi muda mrefu, lakini tunaona kwamba wakiingia ulingoni baada ya raundi ya kwanza ambayo ni ya bondia mwenyewe, maana nafahamu kwamba raundi ya pili ni ya kocha sasa kuendelea, lakini raundi ile ya kwanza Unaona kabisa kwamba huyu ngumi zake hazina uzito. Na wataalamu wanasema mko mabondia aina mbili, wapo wale ambao wana nguvu za asili, punch za asili, na wapo wanaozifanyia kazi. Wewe upo wapi katika hayo?
Mimi bwana, kiukweli mimi naona kama nipo kwenye nguvu za asili. Kwa sababu moja, kwa sababu hata mimi vyakula ambavyo kwenye sekta ya vyakula mimi sio mpangiliaji. Tena mwalimu wangu mimi anajua mimi chakula changu chips mayai, watu hawawezi kuamini.
Eh?
Yeah.
Ah,
Nakupa hiyo.
wewe mwanaume wa daa.
Nakwambiaje, ame cha wanaume dawa wanaume Morogoro. Mimi chakula changu chips mayai, ubwabwa, maharage imemaliza.
Mzigo umekwisha.
Imeisha.
Haya mambo ya sijui mamboga mboga sijui maparachichi sijui manini.
Yaani sina ratiba. Sina. Tena kama ugali sijui ugali mpaka watu wenyewe washangaa mimi naweza kafika hata miezi mingapi? Yaani kama anaweza kafika hata miezi 8 miezi ngapi siujui ugali.
Kwa nini unachukia ugali budu?
Toka mdogo tena wenzi wadogo ungecheka kwa sababu mimi iko napopika ugali najifanya mama sioni mpaka nagusa chini na kuchezea makofi. Ila ukipika ubwabwa wewe nauona hatari. Yaani ukipika ugali naambia mama bwana mbona huonekani, najifanya gusa chini. Kigusa chini kwa sababu chakula unakuta makofi baba, kofi. Sasa wewe ugali uone, ubwabwa hapa upikwe sasa. Stoki.
Kwa hiyo hiyo
Yaani kwa toka utotoni kwa mimi ugali kwa siupendi. Na paka walimu wanauliza hizi nguvu hazituli wapi? Kwa hiyo mimi najua ni nguvu za asili. Yaani kikubwa anachojua mimi, sawa. Wengi wanakula chips mayai lakini hawafanyi mazoezi. Au kuna wengine wanafanya mazoezi lakini yale mazoezi ya kibosi. So unajua kuna mazoezi ya kibosi na kuna mazoezi ya kazi kazi. Sawa. Kwa hiyo mimi nakula kweli chips mayai sawa. Lakini mazoezi ninayofanya ni magumu sana. Sawa, hata wale mafuta kukaa mwilini kwangu ni ngumu. Ushaona?
Kwa hiyo unaweza kupiga zege mchana, zege usiku.
Nakwambiaje, kocha mwenyewe anajua na hapa ajenda na Dullah Mbabe na naenda kupiga na Dullah Mbabe saa ngapi? Nakula zangu chips mayai, chips ya gande maita na mzee twende.
Kama jenge ulingoni.
Si ndio?
Haiwezekani. Kwa miguu miwili ambayo ulimzushia Dula, yani kwamba umetoka kwenye chips mayai.
Nakupa hatari, ndio hivyo.
Boss, tudanganye bwana hivi.
Walai lazima.
Wewe unataka sisi tule chips mayai utuangushe.
Lakini mfanye mazoezi, sababu usipofanya mazoezi ndio mshangaa vitambi.
Inatoka kama hii.
Kitambi.
Aisee.
Yeah.
Huyo ndo Marco Dinda, Marco Stamina, yani amerudi kweli kweli. Uchangamfu huu nilikuwa sijauona muda ule wote mpaka unaenda Misri. Sasa naamini kwamba mambo yamekwenda.
Kweli.
Na unasema kwamba ngumi hii inataka iwe utoe zawadi kwa marehemu mzee.
Yeah. Unajua kitu ambacho yani siwezi kukisahau yani katika maisha yangu nesi mpaka nitakufa. Sawa. Kuhusu babangu. Sawa. Yani nilikuwa nampenda sana bro. Sawa, kwa sababu mimi sikulelewa na mama ujue.
Yeah.
Nililelewa tu na ndugu lakini nilikuwa nampenda sana babangu. Sawa. Lakini babangu alikuwa anajua mwaka wake wa kuzaliwa. Alikuwa hajui tarehe wala mwezi.
Haiwezekani.
Nakwambia. Shona sasa mimi nimezaliwa tarehe 15 mwezi wa kwanza. Sawa. Sasa nikamwambiaje? Nikamwambia mzee, maana kila siku sisi tufanye basi tunamwagiwa maji hivi na hivi. Kwa hiyo akawa anatamani siku moja tumwagie maji tumfanye shughuli. Nikamwambia sasa mzee, kwa sababu hujawahi kufanya basi inabidi nikufanyie basi. Sasa mwaka jana ndo nikamwambia sasa mzee, kwa sababu mimi itakuwa ni Januari tarehe 15, wewe nakupa tarehe nayo 15 hiyo madi nisisahau. Itakuwa tarehe 15 mwezi wa 12, afu inaingia Januari tarehe 15. Kwa hiyo naanza kumwagia maji afu nafuata mimi. Ambaye hapo haina shida. Basi tunasubiria kwa hamu sana hiyo siku ifike. Umeona naye mzee tumburuze. Mwisho wa siku tarehe 15 ambayo tumesema ndo mzee kaja kufariki. Yaani hiyo hiyo tarehe 15.
Ile tarehe.
Hata mimi mwenyewe Januari tarehe 15 nikashindwa kufanya basi yangu kwa sababu ile tarehe ambayo nimeitaja ambayo tarehe ndio mzee wangu kuja kufariki na mwezi. Kwa mfano kama nimemtabiria tu mzee, wewe utafariki mwezi wa 12 tarehe 15 bila kujua. Kwa hiyo basi ni kitu kiliniuma sana. Kwa hiyo mimi natamani iwe zawadi kwa babangu siku ya tarehe 19 nionyeshe kazi. Sasa bwana, mimi naamini mzee wangu hayupo kimwili ila kiroho naamini niko naye. Yeah.
Na nini ambalo lilikuwa kubwa sana kwa mzee anapojua sasa unaondoka aidha kwenda Dar es Salaam kupigana au yale ambayo ulikuwa unaongea naye kabla ya kwenda ulingoni?
Kwanza kitu ambacho babangu nilichokuwa ninachokipenda kutoka kwake, kwanza babangu alikuwa ananikubali. Mara nyingi kabla sijaenda kwenye mechi kwanza lazima nipite kwake kumwaga. Na mzee, mimi naenda nipe baraka zako. Ananiambia mwanangu, awe shosho, mimi nakuamini. Sababu yani mimi nakuamini. Tanzania hamna kukusumbua. Ananiambia mzee usiseme hivyo.
Ambaye wangu mimi naamini mzito, uzito ulikuwa na wewe, hatari mzimu hatari huo. Naambia haya mzee nipe baraka zako. Akamwambia wewe nenda mwanangu, mimi naamini hiyo shosho unashinda fresh. Wewe usiogopa, mimi niko poa, usinifikirie mimi, kapige kazi. Naambia mzee baridi. Yaani kwa mshikaji wangu safi, yani anapagwala mimi natembea.
Na kwa mabondia sasa wa Morogoro ambao wanakuona wewe ni kioo, nini ambacho wanajifunza kutoka kwako na wewe huo unawapa nini? Unatembelea gym ngapi?
Yeah. Kwanza kikubwa hata jimu ambao unapokaa. Sawa. Mwalimu wangu mimi amenielekeza sana katika nidhamu. Sawa bwana? Na hata mimi mabondia wengi napenda kuambia, ujue unavyojiweka bondia ndio unavyokuwa. Sio bondia mtu wote, ni unavyojua katika maisha yako ndio. Ukitaka kuwa muni unakuwa muni. Na kuwa ukitaka kuwa mstaarabu uheshimike utakuwa mstaarabu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi napendaga kutokuambia kitu kikubwa katika ngumi. Cha kwanza napenda kuambia kabisa, mara nyingi kikaa na washikaji, cha kwanza Mwenyezi Mungu, yani hilo ndio the first, yani kabla chochote, yani kumwomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana, sawa bwana. Alafu jitihada katika mazoezi, yani unapopiga mazoezi basi piga shosho kweli, yani unajua kabisa kama ni kitu fulani unakitafuta, piga shosho kweli, kwa sababu ngumi hazina mwenyewe. Ushaona bwana, wewe ndio Twaha baadaye, na zaidi ya Twaha, wewe zaidi ya Dullah Mbabe, wewe zaidi ya Hasani, kama utafanya mazoezi. Ushaona bwana, yani kila mtu anapofariki unajua kuna mtoto anazaliwa, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo basi maisha mimi naambia kwa hivyo kikubwa tu kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Ushaona bwana, Mwenyezi Mungu ampandisha mtakaye na amshusha mtakaye. Ushaona bwana, kwa hiyo ipo hivyo, na naambia siku zote anajishusha Mwenyezi Mungu anampandisha, na anajipandisha Mungu atamshusha.
Na anajipandisha atashushwa. Kila ajikwezae atashushwa na kila ajishushae atakwezwa.
Yeah. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo naambiaga siku zote, yani hata tunapokuwa gym, mheshimu mtoto, mheshimu mkubwa. Sasa bwana, ndio maana hata mazoezini kwetu huwezi kukuta mimi kapteni. Kuna kapteni ambaye yupo, yupo jamaa mdogo tu. Lakini nimechoka kidogo naenda push up, naambia poa. Napiga zangu push up. Kwa hiyo wengine wanapata mfano kutoka sasa tu akapiga push up. Ah, mbona vipi? Ushaona bwana. Na mimi mwepesi sana kumuomba mtu samani. Mmoja mwenzangu akinikosea tu kidogo naambia, ah bwana nisamehe ndugu yangu nimekosea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana ba fresh, mwenyewe utajisikilizia naona fresh. Yaani ni hivyo.
Sasa Twaha, umepanga nini sasa kumalizia mwaka? Bado mwaka mchanga, lakini muda bado, lakini najua kwamba unakuwa na program zako. Bado na mapambano mengi ya ndani au ya nje?
Kikubwa sawa, yani kwa Tanzania kiukweli sawa. Yani kwa mabondia ambao labda naweza nikasema kama itatokea kucheza nao, kwa sababu ambao wenye rekodi kidogo. Sana sana Dullah huyo huyo, kwa sababu Dullah ameshinda juzi, kashinda juzi raundi ya kwanza na lini juzi raundi ya pili, kwa rekodi yake imeongezeka.
Yeah.
Ushaona bwana, na hata ikiwemo Hasani.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ndani mimi naona ni mabondia hao ndio ambao wenye rekodi ambao naweza nikacheza nao kama itatokea tena. Sawa. Lakini pia mabondia wa nje nikiletewa pia nitaendelea kucheza nao vizuri.
Sasa unamudu vipi? Manake hizo ni uzito miwili tofauti. Unamudu vipi? Yani kwamba kucheza katika weight tofauti na kucheza katika ubora kama vile zile weight ndio za kwako mwenyewe.
Sasa kwa mfano kama kilo 76, sawa. Kwa sasa hivi naweza kusema labda ndio uzito wangu, kwa sababu nimekuwa kwa hata mwili umeongezeka ongezeka kiasi fulani. Kwa hiyo unakuta ukipima kilo yangu unakuta 80 au muda mwingine 79. Umeona, kwa unakata hadi 60 76. Na naposema na mechi labda ya 69, sawa, mara nyingi nakuwa na mechi kama mechi 69 nakuwa na miezi miwili ya mazoezi. Kwa hiyo nikishajua nacheza kila 69, kwa hiyo muda mwingi naanza kuvaa masweta yale ya katawaiti. Kwa hiyo unakuta mpaka labda nusu ya mwezi unakuta ile ukipima kilo unakuta labda kwenye 75 au 74. Kwa hiyo nakuwa na maintain hapo hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku ya game nakuja nakata kilo 4 zile nakuta 69.
Bwana, kuna story nyingi sana na Twaha Kiduku, na nafahamu kwamba umeweza kufahamu yale ambayo umetaka kuyafahamu, lakini ufahamu kwamba huyu ndio bondia bora ambaye atapanda ulingoni dhidi ya bondia Tshibangu Kayembe katika ukumbi wa Ubungo Plaza, pambano ambalo linasubiriwa sana na mashabiki, hasa kuona nini ambacho Twaha atakifanya kwenye pambano hilo, iwapo kwamba tayari Tshibangu ambaye yeye amezungumza hapa alishawahi kufika kwa ajili yake miaka hiyo na kupigana, lakini akaja mwaka mwingine na kupigana na bondia Hassan Golden Boy Mwakinyo Katika pambano lililofanyika katika ukumbi wa Mlimani City. Sasa Twaha yeye atafanya nini katika pambano hilo? Mimi yangu ni kama wewe, lakini kwake yeye msikie jinsi anavyomalizia kwa kukuaga. Huyo ndo mzee wa Marco Dinda, Marco Stamina.
Mimi napenda kuwaambia wadau wangu, sawa, mashabiki zangu na hata wale ambao sio mashabiki zangu, kwanza nawapenda sana na pia nafurahi sana katika kampani ambayo mnanipa, changamoto ambayo naipata kwa wapinzani wangu na kampani ambayo mnanipa wadau wangu, maoni yenu kule Insta nayapata sana. Ya mimi napenda mjitokeze kwa wingi siku hiyo, siku ya tarehe 19 mwezi huu wa 3. Na kama utakuwa umebanwa umeshindwa kuhudhuria katika ukumbi wa Ubungo Plaza, basi lipia kingamuzi chako mapema kabisa cha Azam TV. Sawa bwana, eh? Yaani Marco Dinta, Marco Stamina. Bendera chuma, mlingoti chuma. Azam TV pia chuma vile vile. Show show is a power.